Nipo kama sipo, lakini nina mtoto.
Vipi, unawezaje kumhudumia mtoto wako huku unafanya shughuli zako, huku na mtoto?
Ni changamoto kikweli, ni changamoto. Lakini pia niseme kitu kimoja, kwa napambana, nachokipata ndio hicho huwaga na solve katika familia yangu na huyo mtoto, ila ingawa ndani ya mtoto kidogo kama kuna mgogoro fulani hivi ulitokea na mama yake ambaye nilibahatika kuzaa naye. Ni historia ndefu kidogo nikiizungumza, lakini naomba niiweke wazi ili watu wasione kama nafumba, kwa sababu niko nazungumza ukweli, sifanyi sinema la siigizi. Mwanamke ambaye nilibahatika kuzaa naye kipindi mjamzito alinihakikishia kila kitu, mimi ni muhusika. Lakini kuna mistake kidogo ilitokea na uchumi wangu ulipokuwa unayumba sana, ndio nahangaikia sanaa. Nikafikia tu akaniambia, mimi na wewe basi. Lakini nilivyohoji nini tatizo? Basi tutuachane nini na nini, afu hii mimba sio ya kwako tena kwa sababu nilikudanganya sijui nini. Nikakifanya akajifungua mtoto akanamlea, alivyojifungua akanipigia simu, njoo muone mwanao. No, aliniambia njoo muone mjomba wako. Kaenda pale nikawa namuuliza huyu wa kwangu sio hivyo ilika hivi hivi hivi. Lakini dakika ya mwisho nikasema mtoto agombaniwe, mimi nikaamua kumwachia. Ila kauli yake alisema tu kama damu yako basi ipo siku utampata. Kwa hiyo ikaishia hivyo.
Ulijisikiaje wakati kwa mwanamke huyo ambaye unajua umekaa naye na ulimpenda sana na mpaka akapata ujauzito, alafu leo hii anakuambia kuwa mtoto sio wako? Wewe ulijisikiaje kama baba?
Kifupi kwanza iliniumiza. Iliniumiza kwa sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza, kulingana na changamoto za kimaisha. Mimi nilijua kabisa huyu kanifanyia hivi kwa sababu aina ya maisha ambayo niliyapitia, aliona sitaweza kukimu mahitaji yake pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo mabinti ndio wanakuwaga hivyo asilimia nyingi wenye tamaa. Anapokuwa mjamzito anakuwa anachekecha, baba gani sahihi ambaye anaweza kumhudumia? Anaweza akamwacha baba wa halali wa mtoto akampelekea baba feki, kwa sababu baba huyu ana kipato, kwa sababu automatically vijana wa sasa kwenye mahusiano hatuko mmoja mmoja, tupo kwenye cheni. Alafu yote kwa yote mama ndo anajua mtoto baba yake nani. Lakini kwa upande mwingine kilichoniumiza, nilihisi kacheza na hisia zangu muda mrefu, afu akili zangu niliziwekezea kwake, kwa sababu tunafahamu wa mahusiano yanaumiza kiasi gani. Maisha kama tunavyoona maisha, mimi kwa upande wangu sio magumu sana wala sio mazuri sana. Mimi namshukuru Mungu napumua, lakini nje na sanaa nina kazi ambayo inaniingizia kipato ili inaendesha sanaa yangu, sababu sanaa bado haijanifikisha pale ambapo nahitaji sema sasa hapa nimefika na naacha mambo mengine yote, sababu mimi nina mtoto kama anavyoongea, japokuwa mama yake alikataa hilo, lakini ile ni damu yangu. Kosa la mama yake siwezi kumhukumu na mtoto, mimi namhudumia hivyo hivyo yule mtoto. Kwa hiyo katika hilo siwezi kusema uongo. Ya shughuli ambayo najishughulisha mimi nje na sanaa, mimi ni bodaboda. Ni ngumu tu kuamini kidogo. Mimi ni dereva bodaboda. So ndio shughuli yangu na naiheshimu kwa sababu ndio inaniingizia kipato. Wapi tena mwanangu? Kwa babu. Baridi di. Kalia kalia jombo.
Ulipotoka, unapokwenda, nini malengo?
Cha kwanza nilipotoka na hapa nilipofika na napoelekea, nashukuru Mungu kwanza hapa nilipofika. Nilipotoka ni mbali sana na palikuwa panavunja moyo. Lakini napokwenda napaona ni pazuri, ingawa ili pawe pazuri zaidi lazima nipate mtu akae kati, yani kama sponsor, ni sponsor katika mambo yangu. Na malengo yangu mimi baadaye nije nimiliki production yangu, yani namaanisha niwe na kampuni yangu binafsi na niwe na wasanii wangu ambao at least niwalipe kwa mwezi mishahara. Wanachokosea wasanii wengi wakubwa, wanatufanya sisi kama madaraja. Anakutumia katika sales, kisha sales yake anakutupa. Sio kitu kizuri. Hebu ifikie tu tuifanye sanaa ni ajira. Waajiri watu kama wanaingia kazini kila mwezi mtu anakuwa na wake, hata kama hajafanya sales au sales imeisha, anajua kila mwezi napata 300,000 200,000 aendeshe maisha. Lakini mastaa wa Kitanzania au maproducer wa Kitanzania wana tabia mbovu sana. Kipindi na kazi yake ndo anakutumia, tena muda mwingine anakupa nauli 10,000 20, anakufariji kwa maneno mazuri na uongo. Kazi ikishaisha haumuoni tena, wala hata ukimpigia simu hana habari na wewe. Hata ukipata tatizo hakusaidii chochote. Kwa hiyo mimi ninachomwomba Mungu, malengo yangu ya baadaye, nikipata kampuni yangu nikafungua nikawa na wasanii wangu, Mimi nitaingia mkataba na watu na niwe nawalipa. Hayo ndio malengo yangu, ingawa changamoto lipo kwenye soko. Watu wa masokoni wanaangalia wenye majina kuliko soko na majina. Wakati kazi tunafanya sisi huku tulio kwa chini kuliko hao wanaowaamini wao. Sisi tunafanya kazi kubwa sana. Ila media nazo zinatuangusha, hatupati interviews, hatupewi nafasi ya kuonyesha kazi zetu. Na ukitoa hivyo, kuna changamoto moja pia kama nigusie hii ya kiserikali, lakini ningeomba na sisi tuangalie kwa tulio kwa chini kama sisi ambao tunaanza. Ili swala la COSOTA, ili bodi la filamu, sisi tulio kwa chini naona kama inatubana. Ukweli wa Mungu, serikali tuangalie inatubana wapi? Ukifanya kazi yako ipeleke ikakaguliwe kila dakika moja, gharama kama shilingi 1000 hivi na 200 kila dakika moja. Sasa fikiria sinema inaenda lisali zima. Sinema kama yani filamu kama filamu lisaa zima 1000 moja mara 60, dakika 60, 1000 mara 60 unapata jibu. Twende kwenye series. Series inaweza ikaroll mwaka mzima. Unakuta series ina episode 100, 120 kwa 1000 moja mara 120 huko. Kiukweli hapo sisi tunabanwa, sijui kasajili ipigwe igwe daraja nini. Serikali hapo angetulegezea kidogo. Nakumbuka tamthilia yetu ya Wagonga Ulimbo ilifungiwa hapo East Africa, bodi waliifungia. Tulikuwa tumekosa hela kwenda kulipa kuikaguliwa, alafu sisi hatuna sponsor, tunashoot kwa kutumia nguvu nini akili zetu. Kwa tukashindwa, bodi wakatupiga penalty, wakawapigia simu East Africa, hiyo tamthilia bwana haijakaguliwa alafu inaruka kama hivyo, tunakuja kuwapiga penalty nyinyi mtulipe nyinyi East Africa. East Africa wakampigia simu bosi wetu ambayo kidogo tuseme ni bosi jina, sio bosi ana mzigo, kwa sababu mtu ukisikia bosi anajua ana mzigo, huyo bosi jina tu. Akaenda akaambia bwana, tamthilia yetu tunaifungia haijasajiliwa, bodi mpiga simu, na tukikomaa hivi kuna hatari tukafungiwa channel au tutoe fine sisi. Na gharama ilikopo kama milioni sikosei mbili hivi. Milioni kama 2 ili tamthilia isajiliwe iruke. Sasa tukiangalia mifuko yetu sisi kuipata milioni 2 ni uongo. Tulikuwa tuna hiyo milioni 2. Kwa hiyo ndoto za watu wengi zilishia kwenye Wagonga Ulimbo. Ikawa hivyo. Kwa hiyo kwenye swala pia la kukaguliwa kwenye bodi tuangalie sisi tunaoanza, kwa sababu hatuna sponsor. Hivyo tuna vipaji kweli, lakini kuna mambo yanatuumiza. Nadhani kama walengwa wanasikia watufikirie, waje tushike mkono sisi wanyonge. Acha wenzetu tayari washakuwa na majina yao, wanaitwa fulani hata akitajwa. Sisi tulikuwa hatuna majina hayo. Na sisi tunafanya vya kwetu kwa sababu hatupati support huku juu. Bodi tuangalie mambo ya kukagua inatuumiza, basi watufanyie hata kidogo kwa punguzo. Au ikiwezekana serikali iunde mkakati kwa tudaiwe basi. Tukipeleka kazi tuandikishane tudaiwe kazi inapoanza kuruka ikipata sponsor ndio tuje tulipe, inawezekana katika. Lakini sometimes watu wanaangalia kabisa series inaruka haina hata mdhamini. Bodi hapo hapo pia nao wanataka ukasajili. Unasajili na nini? Hiyo inatuumiza sisi. Baby you know, ni kilio cha milele, wasanii tunalia kwenye lika la uzee, sijui tutafikia, twamsingizia Mungu, mengine twajitakia. Hili ndio kundi langu mimi ambalo nimelifungua kwa ajili ya kufanya sinema nikiwa kama kijana na nikihitaji kutimiza ndoto zangu, nikasema nisiwe peke yangu, kuna wenzangu na wao wana vipaji, ila pa kupeleka wao na wao wako chini kabisa. Kwa hiyo nimeamua kuwachukua kama unavyoona, yule aliyovaa t-shirt nyeupe ndio mwalimu mwenzangu ambaye tunafundisha wote, lakini wale t-shirt za Tanzania za blue hawa ni wanafunzi wote, na bado hatukuenea, tuko wengi, tuko zaidi ya watu 20. So kulingana na leo kidogo siku ya kazi, ila weekend ndio inakuwa tunajaa sana, kwanza Jumamosi, Jumapili, katikati ya wiki hapa tunafika wachache kidogo. Wa happy wawili basi kidogo nione ka ubunifu. Esther Nchachue, Judith action.
Wewe kila siku nakwambia vita vyako za kijinga jinga uache wewe, mtoto gani usiojielewa wewe. Utakuwa lini? Eh? Dada vidole na macho. Vidole na macho? Ah.
Pause cut. Asante sana. Mariam Faridi action.
Tushaongea mara nyingi mara kibao. Kwa nini unafanya hivyo sasa? Na wewe ndo dada yangu.
Jina naitwa Esther George Daudi, natokea Kunduchi Mtongani. Mimi ni mama wa watoto watatu. Wangu au Bota nilimwona kwenye TV, kwenye michezo ya night ya East Africa. Nikawa na mimi napenda sana hizo kazi. Kwa hiyo nikajitahidi kumtafuta, mwisho wa siku kutana naye Facebook. Basi ndo nikamtafuta. Ndo mpaka sasa hivi tuko katika kwenye grupu la Nguvu Moja. Changamoto ni nyingi sana tunazopitia kwa sababu sisi ni watoto wa kike. Mtu anakuwa ana kazi lakini anakwambia hawezi kukupa au Unganishi mpaka akutumie hivyo, yani mambo ni mengi, changamoto ni nyingi. Kuna muda mwingine nauli, muda mwingine tunatoka manyumbani mpaka huku kwa mguu, sengine hatuli. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, yani ziko hivyo tunazozipitia. Sanaa ya Kitanzania iko vizuri, japokuwa no, watu wanaongea maneno mengi kwamba imekufa, sijui imefanya nini, tangia Kanumba amekufa nyingi, lakini sio hivyo. Ni kwamba sisi wenyewe tunataka tusimame, tujipange, basi tutafika tunapotaka kufika.
Majina naitwa Mariam Ibrahim Maginga, jina langu la sanaa natumia Nuni. Mpaka sasa hivi tuna kama miezi 6 hivi toka nimekutana nao. Nilikuwa nawafuatilia katika tamthilia zao, nikawaona kupitia EATV kwenye dakika 90 na Wasakatonge. Alafu baadaye nikaja kuona tangazo lao kwenye mtandao wa kijamii wakitafuta wasanii, ndo nikajiunga nao, nikawatafuta, ndo mpaka sasa hivi niko nao.
Kwa majina naitwa Faridi Bahati Tambali. Natokea Manzese Tip Top. Nipo katika kikundi cha Nguvu Moja Talent. Sanaa yetu sisi ya Tanzania inaangalia kipaji. Yaani ukiwa na kipaji kizuri, wewe unaweza ukawa mbali sana. Mfano watu nao wasanii wengi sana hapa Tanzania wanafanya vizuri. Sasa hivi ukiangalia soko letu lipo vizuri. So kama mara ya kwanza ulikopo, yani wasanii wa Bongo Movie kwa kama wanadharaulika fulani, lakini sasa hivi kidogo tunaheshimika. Na katika hivi kazi ndogo ndogo watu wanapata mlo na maisha yanaendelea. Naiona mbali sana tasnia yetu ya sanaa ya Tanzania.
Kikubwa naomba nitoe rai ama wito kwanza kwa hizi media. Maisha ndo haya, afu sisi ndo vijana. Tuna ndoto na pia tunatoka kwenye familia za kawaida sana, japo tuna vipaji. Kwa hiyo kwanza niwapongeze Azam TV. Azam TV wamerudisha heshima ya movie zetu Tanzania. Tulikuwa tunadharaulika, lakini Azam wanapokea sinema, tamthilia tofauti tofauti, na hata inafikia hatua kazi hata ina ubora. Sio kushuhudia kazi inasema action, lakini Azam wanacheza. Ile yote ni kutusupport tu. Sawa, sio kwa nia mbaya. Kwa hiyo media zilizobakia tujifunze kupitia Azam, ingawa zipo ambazo wanafanya, mfano DStv wanaona at least wanajitahidi. Lakini tuna media nyingi sana hapa Tanzania. Hizi media zingejaribu kusupport vijana, basi wangefikia malengo yao makubwa sana. Pia na wewe ndugu mdau, rafiki, ndugu jamaa, majirani, ukiguswa tunaomba msaada wako kwa namna moja ama nyingine. Unavyoniona mimi nimebeba matumaini ya watu wengi sana nyuma yangu, na tunataka tufanye kazi. Kuna muda tunaishiwa, tuna budget sometimes tunapata kalaki mbili, haitoshi kufanya budget ya kushuti. Basi labda nakuaga nizungumze hivi hapo, nataka niombe kitu kimoja hapo. Maisha ilivyokuwa tahiti, mambo magumu. Labda demo nakwambia sela nipeleke Serengeti, nikamate peleka ba mwite mhudumu mpe moja laiti baridi huyo, kumbe Serengeti wa nyama. Eh bana, kama kawaida nguvu moja, hatuchoki na hatutochoka, acha kazi iendelee, muda utaongea. Asante sana. Wasanii wa happy bana, nguvu moja.
Hatuchoki, hatutachoka, acha kazi iendelee, muda utaongea.
Asanteni sana na mubarikiwe.
Amina.
Na